Haya kama amekuwa matokeo mabaya sana kwa Matano, Robert Matano.
Lakini Robert Matano na Amri Saidi sidhani kama wana historia nzuri labda ya kushirikiana kwenye kazi.
Sahihi. Ni game ya kwanza Juma Kaseja anaionja ladha halisi ya ligi kuu.
Kwangu mimi licha ya kusalia hiyo michezo takriban 6 mikononi mwao, mimi nasema KENGOLD bye bye. Leta kocha mzungu, pengine uliamini atakusaidia. Unaleta kocha ambaye hana qualification. Hukufanya research juu ya huyo mwalimu.
Umezungukwa na wanajeshi, sema vitu gani hivi? Hivi vitu vinaonekana hizi figisu bado zipo sana Afrika.
Mchezo huu ukiuangalia kwa nje kwa first leg ilivyokuwa ni kama mchezo umeisha.
Umeisha. Manchester City, Kevin De Bruyne, dabi ambayo ilitamatika kwa bao ya 0-0. Tunaweza tukasema ilikuwa dabi bora, lakini haikuwa nzuri kwa sababu haina matokeo.
Miongoni mwa mechi poa mbaya.
Sasa si majina
Ukiangalia msimu Manchester United toka imeanza kuwa vibaya, mechi na Magiants hapo watavuja jasho sana kuhakikisha wanaweza kupata chochote kitu.
Huwa wanafanya vizuri.
Kwa maana wakati mwingine tunasema
Sasa bana, ni Jumatatu nyingine nzuri popote ulipo mwana michezo, karibu sana kwenye Sports Recap ya FGA TV. Tujadiliane yote ya kimichezo ambayo imejiri kutokea hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Tuna mengi ya kukujuza kutokea hapa nyumbani, lakini pia tuna mengi ya kukujuza kutokea nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi hapa nyumbani tutaangazia michezo ya NBC Premier League ambayo imechezwa weekend hii. Michezo mbalimbali imechezwa, lakini ikiwa na matokeo ya kustajabisha au kushangaza. Lakini huko barani Ulaya pia tutagusia taarifa kuhusiana na klabu ya PSG ambayo imetwaa ubingwa wa Ligue 1 huko Ufaransa. Karibu sana. Mimi naitwa Victor Lusega, ndipo na Kepo Benedicto. Sawa, sasa rasmi tuanze uchambuzi wa taarifa zetu za kimichezo tukianzia hapa nyumbani, lakini kabla tujaanza uchambuzi nikukumbushe kwamba tunapewa nguvu ya kutosha na ndugu zetu ambao ni Mega Purified Water kutokea Dodoma. Wao wapo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanakupa maji safi na salama, lakini pia maji ambayo uzuri wanakufanyia free delivery mpaka mlangoni kwako. Umeona sasa watu wa Dodoma washindwe wenyewe.
yaona, so masuala ya watu, kuna watu wanadeliver maji fu wanauliza ramani.
Kwamba
Wao hawana muda wa kuuliza ramani. Wewe ni kusema tu nyumba namba ngapi, sehemu fulani, wanakuja hadi mlangoni.
bana ni nyumba namba ngapi wanafika kwa wakati.
Yeah, so masuala unakuja njoo nyumba ya tatu.
Nyumba ya tatu. Ingia hapo kwenye uchochoro.
Wao wanakuja, vipi hivyo vitu.
Vipo hivyo vitu.
Kwa ni watu ambao wanafanya kazi nzuri sana kwenye eneo la maji hapa Dodoma. Yeah.
Sawa, basi rasmi tuanze uchambuzi wa taarifa zetu za kimichezo tukianzia hapa nyumbani Tanzania, ambapo weekend hii ilikuwa ya moto kweli kweli. Michezo mbalimbali imechezwa NBC Premier League. Kubwa zaidi mchezo ambao ulichezwa Jumamosi kati ya Mashujaa dhidi ya Fountain Gate katika dimba la Lake Tanganyika kule mkoani Kigoma, na Fountain Gate wamekubali kichapo cha bao 3-0. Haya kama amekuwa matokeo mabaya sana kwa Matano, Robert Matano.
Yeah, Robert Matano bwana toka ameichukua Fountain Gate, bila shaka amekuwa hana mwendelezo mzuri.
Nzuri sahi.
Kumbukumbu nzuri ambayo yeye anaweza akadumu nayo ni mechi ya nyumbani ya Simba dhidi ya Fountain.
Ile sare.
Ilikuwa ni mechi yake ya kwanza bila shaka. Ile ni sare ya 1-1, ndiyo mechi ambayo bila shaka yeye anaweza kuitaja kama mechi bora. Lakini amekuwa na wakati mgumu sana kupata matokeo kwenye michezo mingine. Licha ya kwamba tunaweza kusema tunawasifu Mashujaa kupata matokeo, lakini standard ya magoli yanayofungwa, of course Fountain miongoni mwa timu ambazo zinabidi zifanye kazi kubwa sana kwenye dirisha kubwa hili la usajili, kwa sababu aina ya magoli ambayo wamefunga dhidi ya Mashujaa, unajiuliza kwa standard ya golikipa ambaye tunasema aliwahi kucheza national team ya Nigeria, ni magoli ambayo yanakushangaza.
Kwenye swala zima la kuboresha ulinzi. Hakupaswa kufunga.
Lakini nadhani pia viongozi wanaona wao pia matakwa yao ni kutengeneza timu ambayo itakuwa bora, itakuwa nzuri, na Fountain pia wanaweza kutengeneza hiyo standard. Mimi naamini ile nafasi ambayo Tabora United wanayo, hii pengine ingekuwa nafasi ya Fountain kama mambo angekuwa yako vizuri.
Sahihi.
Kwa wakati mwingine pia unaona maoni ya mashabiki wanajiuliza sasa kwa nini Mohamed Omar Muya aliondoka na Robert Matano amekuja na hakuna kitu chochote. Wengine wameenda mbali zaidi, wanasema pengine Robert Matano yani ni so nature ya ligi tu, ni outdated coaches.
Nature ya ligi yetu.
Yani miongoni mwa makocha ambao wamepitwa na wakati, lakini hii generation kwa sasa kidogo kuna ni mambo ambayo mashabiki pia wanaongea.
Kwamba kama kapitwa na wakati. Na wakati.
Lakini kwangu mimi itabaki pale pale uamuzi wa kumleta Robert Matano. Kuna wakati nilikuwa nimedoubt Robert Matano amekuja, Akatafutwa Amri Saidi ambaye alikuwa msaidizi wake. Amri Saidi ambaye kwenye soka la ushindani hakuwepo kwenye takriban mwaka na nusu hivi, hakuwa kwenye soka la ushindani kama mwalimu.
Mm. Mm.
Lakini Robert Matano na Amri Saidi sidhani kama wana historia nzuri labda ya kushirikiana kwenye kazi.
Mm. Sahihi. Mm.
Hili linaweza kuwa na impact gani? Mwanzoni tulikuwa tunazungumza sana, lakini sidhani kama watu walikuwa wanatuelewa, lakini kwa sasa wanaanza kupata picha halisi.
Mm. Picha.
Kwa nadhani ni nyakati ambazo cha kwanza ni kupambania timu isishuke daraja.
Mm.
Timu mechi zimebaki chache sana.
Sahihi.
Kwa hiyo viongozi pia wasione kwamba hii ni chance ya kuweza kuachana na Robert Matano.
Mm.
Wanahitaji kupata utulivu kwenye timu.
Mm.
Wanahitaji kupata utulivu. Hii timu ambayo sasa inapambana isishuke daraja, msimu jana zilizobakia mechi 10 walikuwa na ile ajenda 10 za Julio.
Mm.
Julio alikuja ku rescue timu isishuke daraja, lakini bahati mbaya akakacha.
Mm. Sahihi. Mm. Akaona kabisa hapa anatakiwa niuzie.
Akaiacha timu kwa ngawina ngawina.
Mm.
Baadaye ngawina ngawina akapambana, timu ikasalia Premier League.
Mm.
Kwa hiyo mimi naamini ya hata wao na hata management ya Fountain Gate inatambua huu wakati unahitaji utulivu sana ili kuhakikisha unaweza kumaliza ligi katika nafasi iliyokuwa salama.
Mm. Sawa, lakini pia michezo mingine imechezwa, tumeshuhudia pia Pamba Jiji wakiwa katika dimba lao la nyumbani dhidi ya Tabora United. Pamba wanaonekana sasa wakiwa na mwendelezo huu wana asilimia kama 90 hivi za kusalia katika ligi kuu soka Tanzania bara.
Yeah, of course, Saidi Mtanda ni miongoni mwa watu ambao viongozi wanaoweza kupush sana kwenye mpira wa miguu.
Mm. Na sasa kuipambania Pamba sahihi.
Na tumeona Pamba ikiwa inapush. Na wakati mwingine tunaona kuna positive impact ya viongozi wa mikoa kwenye kupush hizi timu.
Mm.
Kwa tumeona Saidi Mtanda, Pamba toka wamekuwa wakihaidiwa, wamekuwa wakifanya kazi bora sana.
Mm. Mm.
Ushindi wa 3 mfululizo, safety kidogo kwenye ligi yetu.
Mm. Mm. Ligi kuu.
Yeah.
Sawa, lakini tumalizie na michezo ambayo imechezwa katika siku ya jana. Singida Black Stars wakiwa katika dimba lao la nyumbani Liti Stadium kule mkoani Singida waliwakaribisha Azam FC na Singida kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Ni matokeo ambayo wengi pengine hawakutarajia. Wengi waliwapa credit Azam kutokana na siku za hivi karibuni kuonekana kama wamekuwa bora.
Kucheza na Singida Black Stars alafu ukamkatia tamaa moja kwa moja ni makosa, kwa sababu unaizungumza Singida Black Stars ambayo imekuwa na ubora, ambayo inaweza kushindana na timu yoyote ya top 4 hapa ya ligi kuu NBC Tanzania Bara kama wako serious.
Mm. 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 Mm, sahihi. Mm.
Yani inaweza kushindana na timu yoyote na inaweza kupata matokeo aina yoyote ile kama wako serious kweli, wanataka kucheza mpira.
Mm, yeyote. Mm.
Yeah, wana ubora, wana quality kubwa sana karibia kila maeneo, hicho ambacho unaweza ukakizungumza.
Mm. Mm. Mm.
Kwa Azam jana licha ya kupoteza, lakini unaweza kusema walipoteza kwenye timu ambayo iko bora, na Azam ni kama inaongeza ugumu kwenye ushindani wa nafasi ya tatu.
Mm. Ni bora. Mm. Mm, sahihi.
Yeah, wanaongeza ugumu, lakini naamini Mohamed Dewji na vijana wake anaweza akarudi mezani kuona nini ambacho anaweza kukifanya ili at least akikosa namna basi amalize nafasi ya tatu.
Mm. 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 Sawa.
Maana kama ubingwa wa FA tayari alishauaga mbele ya Mbeya City.
Asha Mbeya City sahihi.
Sasa hivi at least amalize katika nafasi ya tatu, na anaweza kumaliza top 4 kwa sababu ukiangalia Tabora ambaye anakuja nyuma amekuwa na mwendelezo mbaya sana.
Focus yake ni kwenye mm. Mm. Mm.
Kwa anaweza akamaliza top 4. Kwa hata hawa Singida Black Stars nao wana nafasi pia ya kuhakikisha kwamba wanaweza kumaliza ndani ya top 4, licha ya kwamba bado hapo kwenye kombe la FA, pia bado wana nafasi ya kuhakikisha kwamba mwakani wanakwenda kwenye kombe la shirikisho barani Afrika.
Kumaliza. Mm. Mm. Afrika.
Yeah.
Sawa, lakini tumalizie na michezo mingine ambayo ilichezwa. Ni mchezo mwingine ambao ulikuwa kati ya Dodoma Jiji dhidi ya KENGOLD ambapo Dodoma alishinda ushindi wa alibuka na ushindi wa bao 3-0. Tutaangazia kuchambua, lakini pia kuna mchezo mwingine ambao ulichezwa kule katika dimba la Sokoine Stadium pale jijini Mbeya ambapo Prison wao walikuwa wenyeji wakiwakaribisha Kagera Sugar. Game ya kwanza Juma Kaseja anaionja ladha halisi ya ligi kuu kwa kupoteza kwa bao 1-0.
Wataalamu wa soka anasema honeymoon imeisha.
Nimeona imeisha.
Sasa Juma Kaseja ndo kawa kocha sasa hivi amekuwa kocha.
Uingie kazini sasa. Sahihi.
Naweza kusema hivyo, kuiongoza Kagera Sugar kwenye michezo minne mfululizo na akashinda yote ukiwemo mmoja wa FA.
Mm. Mm.
Ilikuwa ni alama nzuri sana kwa kuona kama namna ambavyo wanaweza kupambana, wanaweza kufanya.
Mm.
Lakini kucheza mbele ya Prison ambao wao Wanapambana kutoka chini kama ilivyo wao Kagera Sugar wenyewe, alafu pia upo ugenini.
Mm. Mm. Sahihi.
Actually kuna mechi ngumu ambayo yeye aliiona, na ndio maana unaona first half iliisha 0-0, wakaenda second half dakika 61 Haruna Chanongo anawafungia Prison bao pekee la ushindi.
Ana sahihi. 0. Mm. Mm. Bao.
Kwa hiyo ni nafasi nzuri. Prison wao wenyewe pia wanapambana sana, wapo katika nafasi mbaya, nafasi ya 15.
Mm. Mm.
Wanaweza wao wanashuka moja kwa moja. Kwa hiyo wanapambana kuhakikisha hapa juu wanaweza kumdisturb yoyote, at least wapate nafasi ya kucheza playoff ili waweze kusalia kwenye ligi.
Sahihi. Mm. Ligi.
Kwa hiyo Kaseja alikutana na timu ngumu na nadhani ndo wakati ambao pia anaweza kuonja ladha halisi. Na naweza kusema ile ni lawama ambayo amepewa.
Mm.
Ile ni lawama.
Mm. Sahihi.
Yaani ukitaka kazi ya lawama ndo zile.
Hizi hapa.
Yaani kapewa lawama bwana Juma Kaseja, njoo rescue hii team. Na mara nyingi umeona kwa mfano Kagera Sugar unaweza akamaliza msimu akasalia kwenye ligi na Juma Kaseja.
Mm. Mm.
Alafu msimu ukaanza akaenda kutafuta mtu mwingine kabisa.
Kabisa yani.
Akaambia wewe chukua timu nenda kaiongoze.
Uanze nayo.
Sasa kitu ambacho yani kwangu mimi naona ni kitu ambacho sio sawa.
Siko hivyo hivyo. Sio kizuri.
Na yeah, of course na kinakatisha tamaa. Kinakatisha tamaa sana.
Mm.
Yaani mtu amefanya kazi kwa bidii kwa miaka yote, afu leo kirahisi tu mtu mwingine anapewa na chance.
Unamwachia. Ndio maana sometimes unakuta watu wanakuwa wanafanya vizuri kama inakuwa laana hivi.
Yeah, of course.
Mm.
Kwa hiyo nadhani Kaseja ni miongoni mwa makocha ambao tunaweza tukatamba nao kama alivyo kina Ahmed Ali pale JKT.
Mm. Mm, sahihi.
Yes, kama walivyo kina Malale 50 hawa, kama walivyo kina Salum Mayanga.
Mm. Mm.
Some of coaches actually kwangu mimi nawakubali sana kwa makocha wazao kama alivyo Mohamed Omar Muya, japo yeye amekutana na joto ngumu kuliko championship, lakini makocha ambao wana na yes, kina Juma Ramadhani Mgunda hao ndo masini sasa.
Mm. Mm. Mm, sahihi. Mm. Kina Juma Mgunda. Mm. Mm.
Ukitaja hao ya kuna makocha ambao wanafanya vizuri sana. Kwa naamini Kagera Sugar wanaweza kufanya kitu.
Mm.
Ile timu ya Kaseja ameibadilisha. Yaani ukiona ile mentality ya kupambana ipo kwa wachezaji wa Kagera Sugar ambao ulikuwa uoni kwenye michezo ambayo ilikuwa inaongozwa na Messi Nedo.
Mm. Mm. Walikuwa na Mm.
Kwa naamini bado wana wakati bora wa kuweza kufanya kitu. Mazungumzo ya KENGOLD kwangu mimi, licha ya kusalia hiyo michezo takriban 6 mikononi mwao, ninasema KENGOLD bye bye.
Mm. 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 Ni ngumu sana kutoboa.
Yaani ni bye bye. Yaani tusifumbe macho.
Eh. Mm.
Tuseme ukweli, KENGOLD bye bye. Yaani warudi tena championship wakajipange, warejee ligi kuu.
Mm.
Yaani kama kuna mpango ambao waliufanya dirisha hili dogo ukawasaidia, of course umewasaidia sana kwenye mzunguko huo wa pili, ukawasaidia at least, basi mpango huo huo ndio ambao wautunze, waanze nao championship ili wahakikisha wanaweza wakarejea.
Mm. Mm. Unaonekana bado hujawalipa. Mm. Waingie nao championship. Mm. Watu wanakwambia usimkatie mtu tamaa lakini.
Hapana, kwa KENGOLD hii mimi nimekataa total kabisa.
Mm. Eh.
Simuoni KENGOLD ambaye anaweza kupata nafasi ya kusalia kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania bara.
Ya kusalia. Mm.
Kwa hiyo ya, lakini pole kwao, maana wameingia hasara kubwa sana, wamefanya sajili dirisha kubwa, wamefanya usajili mkubwa sana, walileta kocha mzungu, baadaye tunaona Omari Kapilima bado yupo kwenye benchi na ndio kocha mkuu.
Mm, sahihi. Usajili wa dirisha dogo. Mm. Mm. Mambo ya kushangaza sana.
Hili soka letu Victor bana lina mambo mengi sana. Yaani kuna vitu ukiviangalia kwenye hili soka letu unasikitika, yaani unaona sasa mbona kama kuna watu wanatumia energy kubwa sana lakini hauoni impact yake.
Mm. Vinachosha. Mm. Mm.
Hawa KENGOLD hawa wanaleta kocha sawa, unaleta kocha mzungu, pengine uliamini atakusaidia.
Mm.
Unaleta kocha ambaye hana qualification.
Mm.
Hukufanya research juu ya huyo mwalimu.
Jambo la kushangaza kweli.
Yaani jambo la kushangaza sana. Kwa nadhani KENGOLD ni case study.
Mm.
Kwa sasa hivi vijana wengi ambao wanajifunza football management, nadhani tunapata case study nyingi sana za kuweza kujifunza kuhakikisha tunaweza tukasaidia hizi timu zetu kwa siku za usoni.
Mm.
Yeah.
Sawa, basi na kwa uchambuzi wa taarifa hiyo tuhamie kuangazia taarifa nyingine ambazo zimechomoza nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini kabla tujaendelea kuziangazia hizo taarifa, tupate maneno mafupi kutokea kwa wadhamini wetu, kisha tutarejea kuangazia taarifa nje ya mipaka ya Tanzania. Sawa basi, baada ya mapumziko mafupi tumerejea kuangazia taarifa nyingine za kimichezo ambazo zimechomoza nje ya mipaka ya Tanzania. Tukisalia hapa hapa barani Afrika bana, tumeshuhudia timu zimewasili kucheza michezo ya pili katika michuano mbalimbali ikiwemo ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia na kombe la klabu bingwa barani Afrika. Lakini kubwa zaidi ni taarifa kuhusiana na klabu ya Pyramid kutokea pale nchini Misri. Wao wamezuiliwa kufanya mazoezi katika venue takriban 4 pale nchini Morocco, na mara baada wakaona possibility ya kutafuta venue ambayo wanaitumia wenyeji wao ambao ni FAR Rabat, lakini mara baada ya kukabidhiwa tena wakaja wakashangaa Wamezungukwa na wanajeshi. Sema vitu gani hivi? Hivi vitu vinaonekana hizi figisu bado zipo sana Afrika.
Yeah, unajua mimi nilikwambia miongoni mwa michezo ambayo itakuwa na pressure kubwa ni mchezo huu.
Pressure kubwa.
Mchezo huu ukiuangalia kwa nje, kwa first leg ilivyokuwa ni kama mchezo umeisha. Kwa sababu 4-1 kwenye mchezo wa kwanza, wanakwenda kwenye mchezo wa pili ambao FAR Rabat wanahitaji kufunga magoli matatu.
Umeisha sasa. Mata.
Kwa matatu ili at least aggregate 4-4 anaweza kwenda kwa faida ya goli la ugenini.
Sahi.
Unajua Afrika bado tunayo. Ya Afrika wenzetu barani Ulaya wameitoa goli la ugenini, lakini sisi Afrika bado tunayo.
Sahi. Umetoa hiyo goli la ugenini. Tunayo.
Sasa ukiangalia ile hali jinsi ilivyo unapata maswali kichwani. Ya, unajua kwa kanuni, kwa mfano wakati Al Masry wanakuja hapa, Simba ndo wanawajibika kwa kila kitu.
Sahi.
Kuwapokea, kuwapeleka sehemu ya kutrain mpaka siku ya mwisho ya mchezo.
Kuandalia sehemu ya kufanya mazoezi. Sehemu za mapumziko sahi.
Yes. Yani timu mwenyeji ndo ana jukumu la kila kitu. FAR Rabat wao hapo kuna scenario nyingine pia ipo. Yaani FAR Rabat wao walipokuja kuwapokea FC Pyramid walikuwa wanaangalia venue nyingine tofauti na ile venue ambao wangepewa na nani?
Ambayo wame expect.
Wangepewa na wenyeji wao.
Na wenyeji wao.
Si umeelewa eh? So mambo ilibidi yaende hivyo. Sasa baada ya mambo kushindikana, ilibidi FAR Rabat wakamwambia venue ya kutrain nyinyi ipo, kwa msihangaike. Kwa venue, na kila kienda kwenye venue ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, wote wanapewa sababu ambazo hazieleweki.
Sio za msingi.
Kwa ilibidi FAR Rabat wakamwambia sehemu nyinyi ya kutrain ipo. Kwa dakika 30 kuelekea muda wa kutrain wakajikuta wamezingirwa na askari.
Na askari.
Jambo ambalo wao wenyewe walishangaa ya nini ambacho kinatokea.
Kinaendelea.
Kwa baada ya yote kufanyika, mwisho wa siku hakuna training ambayo iliweza kufanyika.
Imefanyika.
Kwa jambo ambalo wao wamesha file malalamiko CAF, afu mambo mengine yatafuata.
CAF.
Ukinyimwa venue ya kufanya mazoezi sio kwamba mechi inaahirishwa. Yani kwa utaratibu nenda kapige mechi, malalamiko yapo CAF, watu watapigwa faini. Kwa hata wao Pyramid watakwenda kucheza mechi, lakini baada ya mechi vingine watapata, FAR Rabat watapata kile ambacho wanastahili.
Sahi. Kuna faini ambayo
Na CAF wamekuwa wako active sana kwenye mazingira kama haya.
wanastahili kama haya.
Kwa hiyo mimi naamini na hili umeliona la FAR Rabat. Hii leo hii tukiwa tunasubiria michezo hii, michezo ya kombe la shirikisho, utasikia mengi sana.
Sahihi.
Mpira wetu Afrika, utasikia mengi sana.
Vitu haviwezi kuisha hivi.
Yaani kwa sababu haya mambo tunayasikia haya, hizi drama tumeweza kuzisikia toka michezo ya kufuzu kombe la dunia.
Sahihi.
Yaani tu mataifa ya kufuzu kombe la dunia tumesikia hizo drama. Wengine walishinda airport, wengine walitelekezwa, wengine wakafanya hivi. Ndio soka letu la Afrika. Tuna kazi kubwa sana ya kuhakikisha tunaweka ustaarabu kwenye mchezo wetu.
Sawa, tuna kazi kubwa kuhakikisha kwamba tunaweka ustaarabu katika michezo yetu. Ndivyo natamatisha kiapo katika habari za Afrika. Sasa tuhamie tena huko barani Ulaya kuangazia taarifa nyingine za kimichezo. Bana, jana tumeshuhudia weekend PSG wametoa ubingwa wao wa ligi 1, lakini wametoa ubingwa wakisaliwa na michezo takriban 6.
Yeah.
Na hawajapoteza hata mchezo mmoja katika msimu huu.
Mchezo hata mmoja katika msimu huu. Wamekuwa na wakati bora, michezo 25 wakipata ushindi katika michezo 23, wakipata sare 5.
Sahihi.
Hawakupoteza mchezo wowote hadi wanakuwa mabingwa kwa wakitoa taji lao la 13 la ligi 1.
Hata mmoja.
PSG walistahili. Luis Enrique unaweza kusema kile ambacho alikitengeneza mwanzoni ndicho hicho ambacho tunakiona hivi sasa.
Anakivuna.
Alianza taratibu sana, hata wakati anaifunga FC Barcelona kwenye ile wakati UEFA Champions League table, watu waliona huyu jamaa mbona kama amebahatisha.
Sahihi.
Akaenda hivyo hivyo, ya kwanza ya pili. Amekwenda mpaka amefika hatua 16 bora, akafungwa mechi ya kwanza akatoka jua bye bye, akaenda akamuondosha Liverpool pale Anfield. Amerudi amecall. Kwa ni miongoni mwa makocha ambao wanaweza kufanya kitu kikubwa na kizuri. Ameitengeneza PSG ambayo imekuwa katika hali nzuri ya ushindani. Na bahati nzuri PSG this time around haina majina makubwa sana.
Sahihi.
Unajua PSG ni miongoni mwa timu ambazo zilikuwa na majina makubwa miaka kadhaa hapo nyuma.
Kina Mbappe, kina Messi.
Yes, kuna Neymar. Lakini msimu huu hamna watu wenye majina makubwa sana. Wapo watu wenye ubora mkubwa kwenye kuhakikisha kile ambacho wanakifanya Kinapatikana. So kwa PSG ya walistahili ya kucheza mechi 28
Mm. Mm.
katika yani msimu mzima mechi 28, alafu haupotezi hata moja, ukashinda michezo 23, alafu ukaenda ukapata sare katika michezo mitano.
Mm. Haupotezi hata moja. Mm. Mitano ukapata sare. Mm. Sio kitu rahisi.
Yeah. Sio kitu kirahisi kuweza kukifanya.
Mm, sahihi.
Kwa hiyo wakati mwingine watu wanahisi ile kauli ya kusema Ligi 1 ina ugumu gani, nyepesi, lakini sio nyepesi kihivyo, kwa sababu hata baadhi ya makocha pia walipita Ligi 1 walichemsha pia, walishindwa kufanya kile ambacho kiko bora.
Mm. Kama nyepesi. Mm. Sahihi. Mm, kweli.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo naamini PSG wanastahili kwa kile ambacho wamekifanya.
Mm, wamekipata.
Yeah.
Unadhani kwenye hili labda PSG kuelekea katika michezo yao ya UEFA Champions League, tunafahamu kwamba PSG anaenda kukutana na Aston Villa I think. Hii inaweza ikaongezea morali kiasi gani, kwa sababu tumeona washamaliza ligi yao, lakini wachezaji pia wanakuwa wanapata chance ya kurelax. Hii inaweza ikawa na madhara au ikawa na faida.
Yeah, hii ni faida kwa sababu energy sasa inahamia kwenye CAF Champions League, kwa maana yani UEFA Champions League.
Mm. Mm. Katika UEFA Champions League. Mm.
Yeah, unajua kwa nini nasema ni faida?
Mm.
Unajua makocha wanapitia wakati mgumu sana kwenye kuzipanga timu zao.
Mm.
Ilifika wakati Pep Guardiola alikuambia kwamba yani kwa mfano Pep anakuambia msimu huu mpaka utapoisha timu yake itacheza michezo 75.
Mm. Mm.
Michezo mingi sana kwa binadamu, mingi mno.
Mm.
Sasa wakati mwingine pia unaweza ukatumia hiyo fursa. Kwa sasa hivi tumemaliza ligi, tumetoa ligi.
Mm.
Kwa michezo sita iliyobakia, kuna vijana wa timu ya vijana ambao walikuwa wapata nafasi na waende wacheze wamalize msimu.
Mm. Wapate nafasi.
Lakini hao wengine kina Ousmane Dembele hawa twende tupambane nao, tuhakikishe kwamba tunakwenda tunapata kitu ambacho tunakihitaji.
Mm. Mm, sahihi. Tunapata kile ambacho tunakihitaji. Mm.
Villa wao tunafahamu ubora wao, lakini kucheza na PSG kwao ni mechi ngumu na ni mechi hatari.
Mm. Mm, sahihi.
Pengine inaweza kuwa ni mechi ambayo ikampa nafasi ya PSG kusonga hatua inayofuata.
Inayofuata.
Ngoja tusubiri.
Mm.
Yeah.
Sawa, basi tumalizie na taarifa ya mwisho kutokea pale nchini England. Jana bana tumeshuhudia dabi ya Manchester ambapo Manchester United dhidi ya Manchester City ikiwa ni dabi ya mwisho ya kiungo wa Manchester City Kevin De Bruyne, dabi ambayo ilitamatika kwa bao ya 0-0. Tunaweza tukasema ilikuwa dabi bora, lakini haikuwa nzuri kwa sababu haina matokeo, hamna magoli ambayo tulikuwa tunategemea kuyapata.
Akisema dabi bora bwana, unakosea.
Mm.
Ile mechi niliiangalia, miongoni mwa mechi poa mbaya.
Mm. Mm. Sasa si majina makubwa. Eh.
Yani ni mechi mbaya sana kuangalia ambayo ilikuwa imechezwa.
Mm.
Though tunaweza tukawasifu magolikipa wa timu zote mbili, kwa maana ya Andre Onana pamoja
Mm. Mm.
na Ederson. Kwa upande wa Manchester City walifanya kazi nzuri sana.
Mm. Mm.
Ya, kuna wakati walifanya saves ambazo ziliwasaidia kusaidia katika mchezo, lakini unaweza kusema ilikuwa ni dabi mbovu kabisa kwa kuwahi kuchezwa kwa siku, yani katika msimu huu hapa.
Mm. Kwa katika msimu.
Unaweza kusema dabi ya jana. Kwa kulikuwa na dabi ambayo, na kwa upande wa Manchester City wao wanasema kuna muendelezo kwa Manchester City kupata kutoka na clean sheet kwenye hii michezo ya karibuni.
Eh. Mm. Mm.
Kwa wao wanasema ni maendeleo.
Wenyewe kwamba
Wao wanasema ni maendeleo kwa sababu mechi za karibuni wamepata clean sheet kadhaa, kwa sababu ilikuwa ni ngumu.
kwa sababu wamepata clean sheet.
Unajua Manchester City defense yao msimu huu imekuwa mbovu sana.
Mm, sahihi, inavuja sana.
Kwa hiyo inavuja sana. Kwa hiyo wao wanasema mchezo wa karibuni wamekuwa na maendelezo mzuri.
Mzuri.
Lakini kwa upande wa Manchester United ni hali ile ile, yani mambo yale yale.
Mm. At least. Unajua kwa Manchester City kidogo at least.
Hapana, unajua ukiangalia msimu Manchester United toka imeanza kuwa vibaya, mechi na Magiants, hapo watavuja jasho sana kuhakikisha wanaweza kupata chochote kitu.
Mm. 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 Huwa wanafanya vizuri.
Kwa maana wakati mwingine tunasema hawa wanacheza kama timu ndogo bwana.
Mm. Mm, sahihi.
Kwa hiyo wanakamia, unaweza kusema kama wanakamia.
Wanakamia eh.
Yeah, of course. Kwa hiyo wanavuja sana jasho, wanakuwa na energy kubwa, wana offer kila kitu.
Mm.
Sare Manchester City amepata, lakini angalia Liverpool, Arsenal, Chelsea pia nao walipata shida kupata matokeo kwa Manchester.
Mm. Mm, sahihi.
Kwa hiyo naamini ni nyakati ambazo unaweza kusema ni mechi nzuri kwa Kevin De Bruyne ambaye ilimalizika bila wao kupoteza.
Mm. Mm, sahihi.
Kwa hiyo alicheza dabi yake ya mwisho kwenye historia bila kupoteza, na ni nafasi kwake kuona anaweza kuelekea wapi katika maisha yake yanayofuata kwenye soka.
Mm. Mm.
Yeah.
Mm. Sawa, tumalizie na taarifa ya mwisho bana. Bana, pia jana kuna mchezo mwingine ulichezwa kati ya Fulham dhidi ya Liverpool na Fulham kuibuka na ushindi wa bao 3-2. Watu wanasema kama Liverpool hawaitaki kikombe msimu huu.
So haitaki ile Fulham ya Marco Silva haifanyi vile kwa bahati mbaya.
Mm. Mm.
Yaani watu wanashindwa kuelewa.
Ile Fulham haifanyi vile kwa bahati mbaya. Ule ni mpango ambao viongozi wamekaa wameutengeneza na ni mpango endelevu.
Wameutengeneza.
Mipango ya Fulham ni kuwa ni timu sita tishio ndani ya EPL. Na hiyo ni mwaka wao wa tatu toka mpango umeanza. Mwaka wa kwanza mpango ulivyoanza walimalizia nafasi ya 13. Mwaka wa pili nafasi ya 11, huu ni mwaka wa tatu ambao unaweza kumaliza nafasi ya 8 au ya 9.
Na unaona wana improve kile ambacho wamekitarajia.
Sijui umenielewa? Yeah. Kwa hiyo kucheza na Fulham ya Marco Silva sio kwamba ukifungwa, kwani wangapi wamefungwa na Fulham msimu huu shehe?
Wengi.
Wengi wamepata maumivu mbele ya Fulham.
Sasa watu wanaongelea kutokana na tempo ya Liverpool kwa sasa kuelekea kupata ubingwa.
Liverpool kuelekea katika ubingwa, ili upate ubingwa lazima uzifunge timu aina ya Fulham.
Sahihi.
Sawa, eh? Yaani leo Liverpool kuelekea katika ubingwa lazima uzifunge timu aina ya Fulham. Yaani kwa EPL ndio EPL jinsi ilivyo. Kwa kuna mechi ambayo wewe huidhanii ndio ambayo inakuja kukuharibia zile njia zako za kuelekea ubingwa.
Inakustaajabisha. Hesabu zako.
Kwa nadhani ilikuwa ni mechi ambayo no doubt Liverpool walikutana na timu ambayo yuko bora na yenyewe pia inataka kujitengenezea dunia yake ndani ya EPL. Yeah.
Sawa. Basi sawa, na kwa taarifa hiyo tunafikia tamati ya Sports Recap. Au una chochote ndugu yangu?
Hapana, hamna chochote.
Sawa, tunafikia tamati ya Sports Recap kwa siku hii leo, lakini kukumbusha kwamba tulikuwa tunapewa nguvu ya kutosha na ndugu zetu ambao ni Mega Purified Water kutokea Dodoma. Wao wanahakikisha kwamba wanakupa maji safi na salama ambayo yanaweza kukufanya siku zote kuwa bora zaidi. Lakini pia nikukumbushe kwamba shukrani nzima kwa timu nzima ya FGTV ambao wao wamefanikisha kila kitu ambacho nakiona kinakaa sawa na kupata uchambuzi wa matukio yote ya kimichezo kutokea hapa nyumbani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi naitwa Victor Lusega, nilikuwa na ndugu yangu Kipo Benedicto, mchambuzi wa masuala ya michezo ambaye amekutemea nondo nyingi kwelikweli za kimichezo. Nikutakie Jumatatu iliyo njema, lakini pia nikutakie siku iliyo njema. Bye bye.